Kuhusu Diamond kuna misunderstanding kweli zilitokea ndogo sana. Kwa sababu ni ndogo sana ndio maana umeniona nimeenda kuwasha Dodoma, nimeenda kuwasha Mwanza, inawezekana nikawasha Dar es Salaam pia tarehe 30. Unajua unaweza ukasikiliza story kama hapa, alafu wewe unavyoipokea na mtu mwingine anavyoweza kuichukulia ikawa ni vitu viwili tofauti. Mimi ninaishi maisha yale ya kwamba najua kwamba Said Fella anaongoza TMK Wanaume Family, Said Fella anaongoza Yamoto Band, alafu katika muda ambao hujapata taarifa ya aina yoyote ni sawa sawa na kusikia kuna kundi limeanzishwa. Chegge alisikia kuna kundi limeanzishwa, au niliona Instagram kuna kundi limeanzishwa. Nilisikia kuhusiana na Malomboso amesainiwa WCB bila taarifa yoyote kutoka kwa kiongozi wangu mimi, bila kupata taarifa yoyote kutoka kwa kiongozi wa Yamoto. Sio swala baya kwangu, halikuwa swala baya kwangu, isipokuwa nilihitaji kujua unatoka Yamoto Band unaenda Wasafi, Wasafi WCB, huku umeondoka vizuri au unaondokaje? Mbona kimya? Umetoroka huku? Ukitoroka huku ukienda huku, huku hautabaki msafi. Kama huku umeondoka msafi, basi huku utakuwa msafi sana, kwa sababu kiongozi wako wa huku ni kiongozi pia wa huku. Nafikiri hiyo kauli peke yake ndo haikueleweka, peke yake haikueleweka. Sikumlaumu Diamond kuongea alivyoongea kwenye kipindi cha Wasafi, sikulalamika, sikujibu kwa sababu sikuulizwa. Ningeulizwa ningeongea ukweli nilichokiongea na nikafafanua kwamba nilieleweka tofauti na maana yangu ilivyokuwa. Mimi msanii wa kwanza kumpenda ndani ya Yamoto ni Malomboso, ndio maana alikuwa namba 1 kushirikishwa kwenye wimbo wangu wa na Mheshimiwa Tembo unaitwa Waue. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kumwombea mabaya. Kauli yangu niliyoitoa kuto kueleweka, inawezekana yamekuwa mafanikio ya Malomboso kwa sababu aliwekewa nguvu kubwa sana baada ya kauli hiyo, na nimefurahi sana kuona mafanikio yake, na nimekutana naye Dodoma, nimekaa naye siti moja na hii, nimeongea naye mimi kabla sijaenda Dodoma wala Mwanza, nimekutana naye nikaongea naye, nimeongea naye mambo mengi sana, na yeye akanambia kwamba situation iliyotokea imempelekea na yeye kujisikia vibaya, kwa sababu amefikia level ya kwamba anaweza kufanya album, anategemea wale watu ambao walifeel before angewashirikisha pia kwenye album, lakini hiyo nafasi anaona kama anahisi labda na mimi namchukia maskini ya Mungu, au anahisi labda na mimi nimemind baada ya ile tukio kutokea, kusikiliza interview, lakini sikuwa huko. Ndio maana naweza kwenda, nimekaa mimi, nimekaa Malomboso, nimekaa Diamond, Rayvanny, tumekaa siti ya nyuma. Peace and love. Kwa hiyo ukweli wote ulikuwa hivyo. Kauli yangu haikueleweka vizuri. Unaona ninavyoongea leo, kesho unaweza kuna kitu kinaweza kikawekwa hivi kikaonekana Chegge ameongea kitu kibaya sana, lakini kiuhalisia hapa sijaongea kitu kibaya. Mimi nafafanua kuhusiana na nilichokifanya na yale ambayo mnaniuliza. Simu zangu ziko wapi nimpigie Fella? Inakuja.
Tunamaliza mzigo wa simu kabisa.
Hii ndio ina ushahidi. Ah? Ah? Ye mkubwa. Nimepambana huku lakini nimezungukwa na waandishi wa habari wanasema hatuongeleshani. Nimezungukwa na waandishi wa habari hapa wanasema Chegge na Fella waongeleshani. Waandishi wa habari, waandishi wa habari.
Ehe.
Nasema bwana, hongera leo nimeona ile na kuna jamaa wa Arusha wababa nini wale wa Radio 5, si Radio 5 walikuwa wanataka nao interview, na kuna mtu amenipigia kutoka Kahama, lakini nimewapa namba yako.
Asante sana, asante sana. Yeah. Okay.
Mwambie anauliza maswali
Okay, sasa mkubwa. Naomba hapa kuna maswali wanataka kukuuliza hapa. Nipo kwenye press conference hapa.
kwenye speaker.
Sawa,
Na simu yako iko live.
hamna shida.
Walikuwa wana swali moja kwanza la kwanza, afu nani Yasini anataka kuuliza la pili. Anasema kwamba mimi na wewe hatuongeleshani.
Huyo nani?
John Sambila, harakati za Bongo. Mkubwa, naona ongea naye tu kwenye mic.
Anaongea huko.
Ongea.
Namsikia mkubwa.
Joni.
John.
Mkubwa kwema? Ni swali ambalo liko mtaani tumeuliza ili kufikisha taarifa kwa sababu mtaani watu wanasema hivi.
Hata jana ungeniuliza mie kama kweli au juzi au mwaka ulioisha, hivyo vitu sio sawa bana, sio sawa kabisa, kwa sababu
Tunauliza kwa sababu mkubwa tunataka
mpaka anafanya show na mimi kuna pato langu ninapata, lakini Chege Chibunda sio kitu kizuri, maanake inafika wakati tu tunaangalia vitu vingine, sio vya kurukaruka maisha.
Ndio. Ndio maana tunataka tuweke.
Mimi Chege msanii wangu
Ndio.
na vile vile bado ninakula asilimia yangu mpaka kesho, na asilimia yangu kwa Chege itakuja kuisha pale siku msanii kasema basi haimbi tena, lakini awe na meneja hata Marekani, hela yangu ile ya kutengeneza kinyago nitakuwa nakula.
Swali lingine lililopo ni kwamba kulikuwa kuna usemi kwamba Diamond na Chegge walikuwa na utofauti. Hata kwenye show za Wasafi nyingi Chegge alikuwa haonekani. Pengine ni kweli kulikuwa na utofauti au ni maneno ya watu, na kama kulikuwa na utofauti mmeshamaliza na kuweka sawa?
Kwanza hakuna tofauti, haikuwa tofauti hata siku moja. Mbali na hapo, ukiona kama show kufanya bana kutokana na siku hizi muziki ni biashara. Chege anasema bei anayoitaka, alafu na kampuni nayo inasema hela iliyokuwa nayo. Kama mtu anaona msanii labda bei lake ni kubwa au wanayotaka kunipa haifanani na msanii anachokitaka, ndio maana alikuwa ameingiliana hivyo. Lakini mbona show za juzi kazifanya, alafu ukiangalia Chege na Diamond katikati, hebu mwangalieni Fela kwanza. Kwa hiyo kama mtu atamnyima show Wasafi Chege, maanake sasa Fela ndo kamnyima Chege, si Diamond. Unafahamu? Kwa hiyo mwisho wa siku tunavyokaa tunavyokubaliana, lakini naenda na vile msanii lazima, sasa hivi ni biashara huria. Msanii anatakiwa na yeye aseme bei yake. Akisema bei yake, na sisi ndio tunakuja tunaambatanisha, je, tunaweza kuafford? Lakini ukisema kuna matatizo labda Chege na Diamond, sijawahi kuona, sijawahi kufikiria. Kulikuwa na misunderstanding ndogo ndogo labda zikiwa zinatokea lakini kwenye sanaa yao, lakini sio kwenye roho zao, sema bana tunachukiana. Sijawahi kuona, sijawahi kufikiria.
Sawa mkubwa, lakini pia kuna lingine kuhusiana na TMK. TMK Wanaume Family ilikuwepo ikapotea, lakini sasa hivi kuna TMK nyingine.
Hii interview tena ya Chege au ya TMK ya Wanaume Family?
Chegge pia TMK inamuhusu.
Haya.
Lakini sasa hivi wamerudi, kuna Juma Nature, kuna Temba, lakini Chegge hatumuoni kwenye ile TMK. Pengine
Sasa labda nikwambie kitu, kwa sababu nataka niongelee, ngoja niongee kidogo. TMK Wanaume Family, kama ukisikia wanavyohojiwa au wanavyoongea wenyewe wanakwambia dirisha liko wazi. Kwa mtu anayeona yuko tayari kufanya kazi hawajawahi kukataa kusema nani asije. Ila TMK Wanaume Family tayari na waongozi wao. Kuna yupo pale meneja wao aliamua kuweka hela zake ili mradi TMK isonge. Kwa hiyo lazima na wao wametengeneza utaratibu wao. Utaratibu ule umuhusu Fela wala nani, sio kwamba eti kwa sababu wewe ulikuwa TMK tu basi ujiingize ingize. Kwa hiyo wao wenyewe wamesema mlango uko wazi, ukiingia uonekane na wewe una mchango na kliki lao, au una mchango na ile click, kwa sababu kuna mtu kawekeza pesa zake.
Swali la mwisho mkubwa. Chegge amezungumza vitu vingi kwenye wimbo wa burudani. Anatamani Alikiba apostiwe na Diamond, Diamond apostiwe na Alikiba. Ulishazungumza sana kuhusiana na kuwakutanisha watu wawili. Vipi kwenye hilo?
Sijakuelewa. Sijakuelewa.
Nasemaje? Chegge amezungumza hapa kwenye burudani. Amesema anatamani kuona matabaka yanaisha kwenye muziki. Tunajua kuna utofauti kati ya Alikiba na Diamond, Snura na Shishi Lole. Kuna utofauti kati ya Jeshi sijui na nini na Wasafi. Sasa wewe ni mwasisi kwenye huu muziki na umeweza kuibua vipaji vingi, kuchonga vinyago vingi. Una comment ipi kwenye hili?
Maoni na vigezo yazingatiwe, kwa sababu hayo ni mawazo, ubongo wake umezungumza na yeye anapenda kwamba kuona hicho alichokifikiria kitafanyika. Kwa hiyo kazi kwa watakaosikiliza, kazi kwa wasanii wenyewe, kazi kwa mtu atakayeamua kwamba kuona ile alizungumza Chegge au aliloandika Chegge au aliloliwaza Chegge likafanywa kazi katika nyimbo yake. Lakini yeye kaweka maoni yake, na hizo busara zinatumika kwa watu wote wanaokuwa na busara. Ukizungumzia Chegge naye katika wale vizee katika mziki naye yupo, japokuwa anaonekana kijana kwenye sura. Kwa hiyo sasa la msingi na yeye kama mzee anatumia busara yake kwenye mziki, na ndio vile vile mzee anaendelea bado kuonekana kwamba anachagama vizuri kwenye kutetea sanaa yake na sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo ni maoni yake, kama tunayaona bora basi wasanii wakiyasikia wayafanyie kazi.
Asante mkubwa, nafikiri wameridhika na ulichokijibu.
Nashukuru.
Haya.
Wakati umeachia EP na wasanii wengine wanatoa ngoma mpya, msanii Baraka The Prince kuna kitu aliposti Instagram kuhusiana na hizi nyimbo mpya, ambapo alitoa comment ya kwamba kati ya ngoma mpya ambazo amezisikiliza zilizotoka hapo nyuma alikuwa anasikia makelele tu, hamna mziki mzuri. Huyu ni msanii mzuri wa muda mrefu, kuna ngoma mpya zimetoka na kuna wasanii wengine wameachia album kama Darasa. Tunataka kusikia comment yako ni ikoje kwenye ngoma ambazo tumeshazisikia za wenzako, na unaamini nini endapo Baraka akija akisikiliza EP yako utakuwa umesawazisha masikio yake kidogo akaacha kusikia makelele akasikia kitu kizuri?
Hautaweza kumfanya mtu anayesikiliza nyimbo zilizotoka ni makelele akasikiliza ni nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo kama amesikiliza makelele mwaka mzima, inawezekana hata EP yangu ni makelele kwake. Unazuiaje yeye asisikie ni makelele? Kwa hiyo tuache endelee kusikiliza makelele. Kwa kifupi nitaongelea kazi ambayo nimetoa leo. Leo nimetoa EP yangu kwa mara ya kwanza. Mimi nina album 4. Na album 4 nazitamka kwamba ni zile ambazo nimetoa, watu wamezisikia, watu wameangalia video zake. Lakini nina ngoma nyingi sana ambazo naweza nikiamua kesho nitatoa album 3, nitatoa album 4, lakini nimeona nitengeneze extended playlist kwa ajili ya mashabiki wangu ambao wana kiu cha kusikiliza mziki mwingi wa Chegge. Kwa hiyo nimetoa EP ya ngoma 6 na ndani ya EP yangu nimeshirikiana na wasanii takriban 4 nafikiri. Kuna Mabantu, kuna Baddest AK47, then kuna Rosary, alafu kuna Genius. Katika wote nilowataja, nimemtaja Genius wa mwisho ambaye nimefanya naye wimbo unaitwa Show Me. Genius ameparticipate kwenye EP yangu takriban kwa ngoma 4. Ameandika na ametengeneza melody katika baadhi ya ngoma ambazo nilikuwa nimezitunga. Kwa hiyo nawashukuru sana watu ambao wameingia kwenye EP yangu. Nawashukuru sana watu ambao wamesupport EP yangu kama Boomplay. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Namshukuru kila mmoja ambaye anaendelea kusupport. Naishukuru sana Clouds FM kwa kunipa sikukuu ya burudani tarehe 14 Januari. Nikiongea mengi sana nitakuwa nawachosha. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kusikiliza nini ambacho mnataka kujua kuhusu mimi, kuhusu mziki wangu, maybe na live.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Julio Batalia. Nafurahi kwamba mmekaribia, mko na sisi hapa kwenye hii event yetu kubwa sana ambayo Release ya EP ya Chegge Chigunda, ni siku ya burudani na tunashukuru uwepo wenu. Kusema kweli, hii EP imetengenezwa zaidi ya miezi 3 mpaka sasa. Chegge alikuwa ana moto sana wa kwenda studio na kurekodi ngoma, na kila ngoma anayokuja nayo akitusikilizisha maskani tunaona ni amazing. Kwa hiyo tukaya tunamforce kwamba aendelee kufanya hivyo kwa sababu alikuwa katika moto wa production kubwa na production nzuri na producer wakubwa na producer wazuri, na nimefurahi sana kwamba hii siku imefika, na ningependa kutambua uwepo wa ndugu zangu hapa bila kuongea maneno mengi sana. Nataka wawepo wawakilishi ambao wako meza kuu waongee kidogo, alafu sisi wengine tutaendelea kuongea. Karibu sana.
Okay. Habari za jioni ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Johnson Walioba, ni manager msaidizi wa Chegge Chigunda au operation manager, kana kwamba shughuli zake nyingi nikizisimamia mimi, hata anapoenda, nadhani wengi mmeniona katika show mbalimbali ambayo mimi niko na Chegge. Kwa hiyo napenda sana kuwakaribisha. Tumetoa leo EP yetu yenye nyimbo 6, EP inakwenda kwa jina la Burudani, lakini ndani ya EP tuna nyimbo yetu inaitwa Burudani hiyo hiyo. Imezungumzia mambo mengi.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Faith Hillary, ni ofisa masoko kampuni ya muziki inayosambaza muziki Boomplay. Chegge alitushirikisha Boomplay kwenye project yake mpya ya burudani kuanzia single mpaka EP kwa tangu mwaka jana, na sisi kama sasa hivi slogan yetu inavyosema Boomplay Home of Music, haiwezi kuwa home of music bila Chegge na of course bila kusupport kazi yake mpya. Kwa hiyo tumejikita sana katika kuhakikisha EP hii inafika mbali, ambapo tunafanya promotion katika nchi ambazo tuna ofisi zetu Nigeria, Ghana, Kenya, na sasa hivi unaweza kuipata EP hii katika application ya Boomplay, unaweza kustream na kusave offline. Kwa hiyo tunashukuru sana pia Chegge kwa kutukaribisha na kwa kutuinvolve katika hii yote, na tutaendelea kufanya kazi vizuri kabisa pamoja. Asanteni sana.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.